Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mgombea wa urais aliyekuwa mgombea wa urais kupitia
Aliyekuwa aliyekuwa mgombea wa urais katika tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
unajua maneno ya siasa
Aliyekuwa mgombea kupitia tiketi ya chama cha urais mgombea wa urais.
mgombea wa nini? E bwana Tundu Lissu. Tundu Lissu bwana ameweza pia kufunguka kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya Diamond Platnumz kuonekana kwamba sasa hivi bwana watu baadhi wanaungana kusema bwana uzalendo kwanza, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanakataa na kusema kwamba hapana bwana, huyu jamaa mwenyewe hakuna cha uzalendo, kwa sababu tukienda kwenye siasa Kigogo alisema kwamba bwana hatuwezi tukampigia kura Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni chama cha sini Chama cha Mapinduzi, na sisi hatutaki kupatana
Yep. Sawa sawa. Kuna cha uzalendo. Chama cha Mapinduzi. Na watu wa Chama cha Mapinduzi.
na watu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa Lissu bwana akiwa kule Ubelgiji ameweza kufunguka hapa kupitia akaunti yake ya Twitter na kusema kwamba kaka Goodluck, mapenzi hayalazimishwi.
Yep. Kwa Good Luck msanii huyu au mwingine?
Sijajua ni nani, lakini hapa anatumia, unajua hapa hawa ni watu wazima wanatumia misemo fulani hivi.
Okay. Okay.
Unaweza kukuta kwamba kaka Diamond, mapenzi hayalazimishwi.
Sawa sawa.
Umeshanielewa?
Ndugu yani.
Huo ni mfano. Anasema kwamba kaka Goodluck, mapenzi hayalazimishwi. Uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako, hata kama kwamba sio kwamba uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama hakistahili.
Kwamba uzalendo ni nini sasa hapo? Kwa sababu hawa ni wanasheria, huyu ni mwanasheria mkubwa sana na alikuwa ni rais wa wanasheria Tanzania. Kwa hiyo maanake anakuambia sio kila kitu ni uzalendo, kwamba tusapoti ni uzalendo hata kama akistahili kufanya kupewa sapoti.
Anaendelea kwa kusema kwamba Diamond sio Roma Mkatoliki, Diamond sio Nay wa Mitego kwamba au mrithi wa Bob Marley.
Mlisi Bob Marley ndo nani?
Yaani kwamba Bob Marley hawa si waimba reggae, kwamba Diamond sio mrithi wa Bob Marley, Diamond sio Roma Mkatoliki, Diamond sio Nay wa Mitego.
Okay. Okay. Okay.
Anasema hajawahi kusimama kwenye haki au kumpinga au kupinga maovu ya nchi hii.
Sawa.
Mimi binafsi simuungi mkono. Umemwelewa hapa hivi kwamba Diamond sio Roma Mkatoliki kwa sababu
Sio Roma Mkatoliki kwa sababu wale kina Roma si wanaharakati. Wakina Nay wa Mitego manake wako
wanasema kasemaga. Kwa hiyo Diamond yeye hajawahi
hajawahi kusemea. Ndio maana nikasema kwa sababu nimeelewa kina Roma pamoja na
Bob Marley alikuwa anatetea haki ya Waafrika.
nikajua Bongo hapa kuna msanii mlisi wa Bob Marley. Ndio maana
Yani Diamond sio mrithi wa Bob Marley, kwamba Bob Marley alikuwa anafanya harakati kwa kutetea watu weusi kupitia jina lake.
za kutetea watu kupitia jina lake, kwamba ana jina kubwa inabidi asimame kutetea watu. Kwa hapo kuna watu kama amewatolea mfano kina Roma Mkatoliki na Nay wa Mitego, ni watu ambao wanasema ukweli na uwazi, wenyewe wanadai kwamba ni wanaharakati, maana yake wanatetea.
Okay.
Ndio maana nasema kwamba lakini Diamond hajawahi kusimama kutetea juu ya kitu fulani chochote hapo katika nchi hii ya Tanzania. Huyo ni Tundu Lissu, sio sisi.
Ndio maana hapa mwanzo akaanza kusema kwamba uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama hakistahili.
Kwa maana yake wanaosema uzalendo uzalendo uzalendo, maana yake sio hapo, hakuna uzalendo, kwa sababu huyo kulingana na yeye kwamba mnemsemea uzalendo, yeye hajawahi kuunga kitu chochote kwenye nchi hii, kusapoti au kupinga au kwamba watu kwamba labda kuna kitu kibaya akakisemea, kuna kitu kizuri akakiongelea labda, kwa hiyo yupo kimya.
Au hakijawahi kutokea kitu kibaya nchini. Unajua mambo haya bwana. Haijawahi kutokea hata vita. Huenda.
Wanda nataka vile vitu vidogo vidogo ambao pia vya wananchi, yani mtu labda kwa mfano msanii unaimbia, unajua bana hapa wanakuambia kwamba hivi Diamond alichagua sehemu yake. Unaona kuna style yake. Unajua kwa mfano style ya uimbaji wa Diamond, halafu uanze kuimba sasa ona sasa matatizo wacheni kupigana, zile nyimbo za hivyo soft soft za kina Mondi. Wana hip hop wanatakiwa imbe mambo kama hayo. No, yani ukija kuangalia wanaharakati wengi kwenye mapenzi, yani ana kategori yake.
Kwenye Diamond yeye yuko kwenye mapenzi.
Yani nyimbo za Diamond ukaanza kuziweka kwenye wala sio wanaharakati.
Sio za uharakati. Unaona kama reggae bwana, chimbuko lake ni Reggae ni nyimbo ya Mwafrika.
Ya, hizo reggae na hip hop. Unaona na hip hop walivyo wengi. Ndio wanasema unachua kina Tupac, watu afu yani hip hop reggae ndio nyimbo ambazo zikaongelea mambo ya matatizo tatizo.
Wengi wengi weusi. Ah, kweli. Halafu pia mzungu uwezo kumkuta anaimba hata hip hop eti.
Yeah, nani mzungu?
Wachache sana.
Wapo kina Eminem mzungu.
Yaani wachache.
Wapo lakini ni maniga ambao kule Marekani, unaona?
Ila wengi ni maniga.
Kwa hiyo manake hizi kuna Drake naye anaimba hip hop. Unaona? Kwa manake ni nyimbo fulani ambazo zimejiweka kwenye kwa harakati nini, kitokea kitu imetokea mtu anaimba. Hasa imbe kweli nyimbo za mapenzi za wakina Mondi hizi, wakina Alikiba, nyimbo zao.
Kweli anza kusema wala unisumbui wala.
Sasa hapo ageuze sasa kwamba tatizo, mbona mnapigana sisi? Inakuwa hii, mbona mnapigana, nchi inakwenda wapi? Sasa tunapotea. Hao na hip hop wakina Nay wa Mitego, wakina Roma ndo sasa unajua kuna category lazima tuangalie kwamba sawa kuna vitu kama vya kutetea labda kusemea, hata kuandika labda caption ndefu anapinga kitu labda ongea ukisema hivyo, lakini kuimba nyimbo kutetea kwa ajili ya kitu fulani, aina ya muziki pia inakuwa inambana, taimbaje?
Labda yote. Lakini kuna wengine pia unakuta yeye labda amespecialize kwenye mziki tu, kuingia kwenye mambo ya nchi.
Okay. Ya mambo ya siasa.
Unajua bwana, unajua kuna mwingine saa kwamba yeye amekuwa maarufu kupitia mziki na sio kupitia kusemea serikali.
Yeah. Kweli.
Kwamba mimi bwana sina taaluma hiyo ya kiserikali, sijui.
Sijui kwanza.
Naweza nikaongea hivi kumbe nakosea.
Kumbe nakosea.
Unajua mambo haya.
Unajikuta unavuka mipaka.
Kwa hiyo unaweza ukaimba mziki lakini kuna uharakati ndani yako. Kwa hiyo kupitia ukiwa star, sawa, kwa vile unaona unawakilisha sasa kwamba wewe bwana yani una spirit ya uharakati.
Nawakilisha sasa. Toka zamani.
Lakini sasa kina Mondi hawa watoto wa Tandale unakuta
Unakuta hata mtu pia na familia zetu. Unajua si kwa mfano mimi hapa hata kama si nijifanye mwanaharakati afu nikiangalia familia yangu kwamba sasa ikitokea najifanya mwanaharakati nasemea afu nikawekwa ndundo selo tatokaje? Umeona? Hata kama nina jina, unajua kwamba kuna unajua ukafanya kitu ukashtakiwa na jamhuri.
yeah.
Sio kushtakiwa na serikali na ni labda tu si mwenyekiti wa nini nini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka Zanzibar wanakushtaki, Tanzania wote wanakushtaki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamshtaki msanii huyu kwa kuongea hiki na hiki, amekiuka nani ya nchi, unashtakiwa na serikali. Wewe unaweza kushindana na serikali? Mahakama ndio unasema hapa ni serikalini. Kwamba mahakama si ni serikali hiyo hiyo. Utashinda kweli ndugu yangu? Kuna changamoto sana.
Kuna wengine uharakati hawawezi, lakini kuna wengine ambao harakati wanaweza, au sio?
Hawawezi kwamba by nature tu
Kwamba wakisema hivi kwamba bwana mimi nikisema hivi ikaje kiibuka hivi nitajitetea kwa hoja hii.
kwa hoja hii.
Lakini kuna wengine wamekuwa tu mastaa, hata uharakati huu, hata siasa hajui ni nini.
Unajua hata kujitetea. Yani hata yaani wafu unakuja kumwambia kwamba tetea hiki, sasa unajikuta basi aandike labda kitu fulani, labda umwandikie post hivi, nitakutetea mimi. Naweza kafanye.
Aliteteaga kwa Gwajima pale Diamond akalipuliwaga akasema
Akamwambia kwamba sasa kijana wewe juzi acha kitu kidogo tu kujaribu kugusia.
akalichanganyikiwa
Akasema kijana leo niongea mimi. Nataka nionyeshe Jumapili.
kwamba almasi itakuwa maji.
Jumapili nataka nitoe kila kitu cha kwake, alijiungaje Freemason, anafanya hivi. Sasa Mondi akawa
Lakini hapo angekuwa kama Migo Mitego.
hapo angesema lipua ni kulipue. Na hiyo ashaga wachana wachungaji mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Nyimbo nyingi sana, yani watu wa serikali shagaongelea vitu. Kuna mtu yani by nature ni mwanaharakati hivyo hivyo.
Mwanaharakati ya. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.